Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika kikao kilichofanyika jana umedai kwamba tuhuma zilikuwa zinamhusisha mwenyekiti na ukasema kwamba kwa ajili ya fair treatment kwamba kuna conflict of interest na nini. Labda nitoe ufafanuzi tu bwana John. Ile clip iliyosambaa na hata ajenda ya kamati kuu ya chama, mwenyekiti wa chama hakuwa mtuhumiwa, mwenyekiti wa chama hakuwa mlalamikiwa. Kwa mwenyekiti wa chama kimsingi alibaki na anabaki na uwenyekiti wake wa chama na alibaki na uwenyekiti wake wa chama katika hatua zote za kikao cha kamati kuu, kwa kuwa hakuwa mtuhumiwa wala hakuwa mlalamikiwa na wala hakuwa mlalamikaji. Hakuwa mtuhumiwa wala hakuwa mlalamikiwa wala hakuwa mlalamikaji. Ajenda ya jana ya kikao cha kamati kuu, taarifa juu ya utovu wa tuhuma za utovu wa nidhamu wa waheshimiwa wabunge wawili ambao nimekwisha wataja, iliwasilishwa na katibu mkuu wa chama kwa niaba ya sekretarieti ya chama. Sina dhamira ya kuingia undani wa yaliyojiri ndani ya kikao cha kamati kuu ya chama, lakini kwa manufaa tu ya umma na uelewa wa pamoja, shauri zima mwenendo wake wa mashtaka nililiongoza mimi kama naibu katibu mkuu wa chama Tanzania Bara ndani ya kikao. Kwa mwenyekiti hakuongoza mwenendo wa mahojiano na utetezi na kadhalika, sio kwa sababu alikuwa mtuhumiwa au mlalamikaji au mlalamikiwa, ila kwa sababu ambao tumeyapeleka mashtaka kwa kamati kuu au tuhuma kwa kamati kuu ni ofisi ya katibu mkuu wa chama, na sisi ndio tuliendesha taarifa taratibu nyingine. Kwa mambo yote yalifanyika kwa misingi ya haki kabisa, kwa misingi ya kuzingatia katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama, kwa sababu kimsingi chama chetu ni chama ambacho kinaheshimu sana demokrasia ndani ya chama chenyewe na nje ya chama. Ndio maana miongoni mwa watuhumiwa ambao wamezungumza na nyinyi hapa mbele, hakuna yoyote ambaye ameeleza kwamba pengine shauri la jana aliminywa haki zake au lilikwenda ndivyo sivyo. Mambo yote yalikwenda kwa kuzingatia katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Sasa masuala mengine juu yaliyojiri nisingependa kuyazungumza kwa undani zaidi, kwa sababu kikao kimsingi cha kamati kuu ni kikao cha faragha cha ndani. Tunachowaeleza zaidi ni maamuzi. Mchakato wa kikao chenyewe, nani alizungumza nini, kilijiri nini, nani anasema nini kuhusu nani, nani anawaza nini kuhusu nani, haya siyo masuala ambayo ninaweza kuyazungumza kwenye vyombo vya habari. Lakini la msingi tu ni kwamba baada ya kamati kuu kutafakari kwa kina mambo yote, ilibaini kwamba waheshimiwa wabunge wawili, Mheshimiwa Anthony Komu na Mheshimiwa Saidi Kubenea, katika mambo yaliyotokanayo na ile sauti ambayo imesikika ambayo wamekiri kwamba ni ya kwao, walifanya makosa ya kukiuka kanuni, maadili na itifaki ya chama. Lakini tunashukuru kwamba kama chama tulitoa agizo jana la kutaka waandike barua na wametekeleza hilo agizo. Tumepokea barua leo asubuhi, lakini vile vile kamati kuu iliagiza kwamba waweze kujitokeza mbele ya vyombo vya habari kuomba radhi, na nawashukuru sana kwamba wamefika na wameweza kutekeleza hilo agizo. Kinachoendelea tu kwa sasa, kama ambavyo nilidokeza awali, waheshimiwa hawa wabunge wawili wako kwenye kipindi cha uangalizi wa miezi 12. Ni matarajio ya kamati kuu ya chama kwamba yale makosa ambayo yamebainika watayarekebisha na hawatafanya makosa mengine, Na ni funzo tu kwa viongozi wote wa chama, wabunge, madiwani, wenye viti, viongozi mbalimbali wa chama, wanachama wa chama, kwamba mara zote wazingatie katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama, kwa kuwa chama hakitasita kuchukua hatua kwa yoyote pale ambapo inabaini kwamba katiba, kanuni ama maadili ya chama yamekiukwa. Na baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya chama, sitaingia vile vile kiundani juu ya mikakati yetu ya kikazi, lakini mwenyekiti wa chama, katibu mkuu wa chama na viongozi mbalimbali, sisi wengine tumebaki nyuma nyuma tu kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya taratibu tu za kiutendaji, na ndio maana tuko kuzungumza na nyinyi hapa. Tutaendelea na lile ambalo mwenyekiti alishalitangaza kwamba katika kipindi hiki ambacho hatushiriki chaguzi ndogo, nguvu zetu zote sasa, nguvu ya wanachadema wote kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe, kwenye maeneo mengine, tulisema nguvu yetu yote tuielekeze kwenye ujenzi wa chama. Viongozi tutakwenda mikoani huko, kwenye kanda ya Victoria, kwenye kanda ya Serengeti, mikoa mingi kidogo, Mara, Simiyu, Shinyanga, Kagera, Mwanza, Geita na kwinginepo. Tutakwenda huko kwenda kufanya kazi za chama, na wengine ambao wako maeneo mengine waendelee na kazi za chama, kwa sababu jambo hili la ujenzi wa chama ni muhimu zaidi katika safari yetu ya kuiondoa CCM madarakani kuliko matukio yoyote mengine ambayo yanatokea hapo katikati ambao yanaweza kutuhamisha kutoka kwenye mwelekeo mkubwa zaidi ambao Watanzania wanautarajia kutoka kwa chama chetu. Kwa hiyo mambo mengine wanahabari mtayapata kutoka huko mbele, kwa maana ya kazi inayoendelea na kadhalika, kwa kadiri ya utaratibu ambao tutajiwekea. Lakini katika hatua ya sasa mfahamu tu kwamba timu ya viongozi wa chama, viongozi wa kitaifa na viongozi wengine itakwenda kujichimbia mikoani kwenye kazi za ujenzi wa chama. Mnafahamu kwamba mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa imekatazwa kinyume kabisa na sheria, kinyume na katiba na Rais Magufuli na watendaji wake wengine, lakini mikutano ya ndani ya vyama vya siasa haijakatazwa. Kwa tutakwenda kuendelea na kazi kubwa sana ya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.